Mwitikio ukoje huko?
Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa kiukweli, na ndio maana tunazidi kuhamasishana. Simba tuna shughuli ndogo leo, hamasa zimeanzia hapa uwanja Taifa, tumeelekea zetu Tandika, umeelewa bwana, tumeenda kuzindua tawi kule, kwa tawi la magari mapya Tandika. Tumetoka hapo tukaenda zetu Stilio, tumeuza tiketi, tumeuza jezi, tukatoka Stilio tumeenda zetu mpaka Mbagala, sawa, rangi tatu zake mkote huko, mpaka sasa hivi unavyotuona ndio tumerudi hapa. Kwa hiyo Simba hatuna jambo dogo. Sasa hivi watu wanaelekea kwenda kupumzika, wengine tupo hapa tunaendelea kulinda uwanja kwa sababu vijicho ni vingi, mafisadi ni wengi. Kwa hiyo lazima uwanja uwe chini ya ulinzi ili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa salama.
Meneja amewaruhusu au meneja ameshamweka pembeni?
Meneja kashakaa pembeni wewe. Anaweza Simba ni kubwa kuliko meneja.
Hatari.
Meneja wazee wameshaamua jambo lao kwamba bwana kaa pembeni, tuachie uwanja wetu, mechi kishaisha utarudi kuendelea kulinda uwanja wetu. Uwanja uko chini ya Simba.
Wamekubaliana tu kwa ajili ya kesho.
Kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ameshakaa pembeni tayari.
Kwa hiyo mna umiliki uwanja.
Uwanja tunaumiliki, tuko nao wenyewe uwanja wetu.
Wazungu wanasema mmeukonka.
Tumeukonkwa. Tumeukonkwa uwanja wetu.
Nao uwanja mmeuteka.
Tumeuteka uwanja wetu.
Kwa hiyo jibu unataka kuniambia leo unalala hapo?
Mimi nipo. Mimi nina siku ya nne hapo, tuko mazingira haya haya.
Siku ya nne unalala uwanjani?
Mazingira haya haya. Yaani ukiona nimechoropoka hapa nimeenda kupumzika nyuma hapo kidogo narudi. Yaani tuko maeneo haya haya.
Sasa kwa nini mnalinda uwanja?
Vijicho ni vingi, watu ni wengi. Si unajua wao hawamo. Sasa wewe unafikiri utataka wewe uwemo?
Wao hawamo.
Umeelewa? Wao wameshindwa kulitafuta goli moja. Sasa sisi wanajua tuna uwezo wa kuzitafuta zaidi ya goli mbili. Ndio maana wanataka kuleta Waulize Yanga ndio utajua ugumu wa kutafuta goli moja ni upi.
goli moja waulize Lakini nyinyi mlitafuta tatu kwa Tripoli.
Tulitafuta tatu kwa Tripoli tukazipata, tukatafuta mbili kwa Constantine tukazipata. Tulitafuta tatu kwa Nkana Red Devils tukazipata. Tulitafuta nne kwa AS Vita tukazipata.
Kwa Platinum nne.
Kwa Platinum nne na tukazipata. Tumetafuta mbili kwa Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, tukazipata.
Horoya wakacheka cheka
Horoya tukawapa saba. Jwaneng Galaxy wakachezea sita. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi yani. Huyu wa kesho atakuwa Mwarabu mfano. Kwanza Mwarabu wenyewe toleo la nne.
Mwarabu?
Toleo la nne huyu. Umeelewa?
Mbona unaongea jeuri?
Mwarabu toleo la nne kwa sababu toleo la kwanza National, toleo la pili Wydad. Toleo la tatu Esperance de Tunis, huyu toleo la nne.
Kufunga.
Umeelewa? Ametufunga, ameshinda nyumbani kwao. Ngoja aje hapa ndio utajua kwamba yule ni toleo la nne.
Sawa, nimeona VAR inafungwa pale. VAR ina faida gani home ground? Maana yake kila timu wake ikiwa inacheza nyumbani wanakuwa na bahati na faida sana na VAR. Unadhani
Unajua watu wengi wasioelewa kwamba VAR inaendeshwa na watu, sio kwamba pale limefungwa roboti. Yaani maamuzi yako pale pale. Kwa hiyo home advantage bado ziko pale pale hata kama kuna VAR. Na ndio maana umeona Simba leo tumepata penalti, lakini mwisho wa siku hamna cha VAR, hakuna refa kusikiliza wapi wala wapi, penalti imekataliwa. Lakini wao goli lao imesikilizwa mpaka wamefanya nini? Wamelipata goli. Kwa hiyo VAR bado matumizi yake yako vile vile kama binadamu, kwa sababu wanaoendesha nao ni binadamu vile vile.
Ndio. Mechi kwa ujumla wake inaenda kuwa mechi ya namna gani? Simba ameshafanya rekodi kubwa kama ambavyo umetoka kuzungumza hapo awali, mechi za maamuzi 2018 dhidi ya kikosi cha timu ya Nkana Red Devils Kitwe pale Zambia, goli 2-1 mnazipata tatu, mkafanya mengi mazuri kwenye hatua makundi, mmekuwa mkitikisa, lakini ikifika robo kunakuwa kuna ugumu.
Mimi ninachohitaji Simba wachezaji wetu wacheze katika, watumie vitu vitatu: commitment, space na time. Huu ndo mpira wa sasa hivi. Lazima wajue muda gani wanakaba, muda gani wanachezea mpira, muda gani wanafanya nini, wanashambulia. Alafu vile vile watengeneze nafasi, wazuie nafasi, umeelewa bwana, na watumie nafasi. Alafu cha tatu ambacho ndio kikubwa, commitment. Swala la mchezaji kujituma. Umeelewa? Swala la mchezaji kujituma. Yaani hichi ndio kikubwa, wajitume, waipambanie timu. Na wachezaji hawawezi kujituma pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na watu kuja kujaza uwanja. Kwa sababu hili ni tanuri la moto. Tanuri, unapoambiwa hili tanuri la moto sio kwamba hapa kuna kuni zimechochewa au kuna moto wa gesi hapa umeweshwa. Ina maana kuni ni sisi mashabiki. Umeelewa bwana eh? Kuni ni sisi mashabiki. Tutakapojaa pale ndani, kwa sababu kibaiolojia watu wana population inapokuwa high, kutapokuwa na density population, basi ndani humo lazima joto linakuwa kali. Na Mwarabu hapatani na joto. Kwa hiyo lazima tutakuwa tutafanya nini? Tutawachoma. Kwa hiyo kelele zetu na lile joto la pale ndio litakalomuunguza Mwarabu. Ndio maana hili tunaita tanuri la moto. Kwa hiyo watu wakatishe tiketi ili tuende tukaujaze uwanja tuweze kufanya nini? Kwenda kuipambania timu.
Natamani kuona kocha Fadlu anaanzaje kesho.
Mimi nataka aanze na kikosi kile kile kilichoanza kule. Kikosi ni kile kile. Yaani aanze na Kamara, Kapombe, Chabalala, Hamza, umeelewa, Kamushabu. Alafu katikati pale Kagoma, Ngoma juu. Sawa, Mpanzu kushoto, kulia Kibu, Ateba, Jincha zao. Timu ni ile ile.
Umeelewa? Timu ni ile ile.
Na kwenye maamuzi ya sabu pale,
Kwenye maamuzi ya sabu ndo anatakiwa awe mwepesi. Yaani kwenye sabu ndo anatakiwa mwepesi. Akimwona mchezaji dakika 30 sawa, tayari mpira umemkataa, basi anatakiwa haraka mtoe. Mpe mtu dakika 45, mwambie nenda kazitumie hizi dakika 45 ninazokupa. Mtoe muingize mtu mwingine, kwa sababu mpira siku zote unahitaji commitment. Sasa usimpe mtu dakika 80 bado anakosea, bado unamng'ang'ania. Yaani hicho kikubwa ndo tunakihitaji kwa mwalimu wetu. Anatakiwa awe mwepesi katika kufanya nini? Katika kufanya sabu pindi timu inapohitaji matokeo.
Inabidi mechi malize dakika kuanzia dakika ngapi?
Dakika 45 inatakiwa kwanza tusha level scoreboard. Umeelewa? Tunarudi half time tunaanza kutafuta nini? Matokeo ya ushindi. Yaani kama mechi na Nkana ile, umeona? Dakika 34 Mkude anasawazisha, dakika 46 sawa eh? Kagere anaingia nini? Anaingia kambani. Tumerudi kipindi cha pili tunaanza kutafuta nini? Goli la ushindi. Lakini yani ku level scoreboard inatakiwa mechi ndani ya dakika 45 tuwe tayari tushapata nini? Tushapata goli mbili tayari.
Kuna umimi individual ndani ya Simba, hasa pale inapotokea nafasi mchezaji anataka afunge mwenyewe, lakini ni mechi ya maamuzi, haihitaji top scorer. Unaweza ukawaambia ukasemaje kuhusiana?
Hichi ndio kikubwa sana, wanatakiwa wamsome Chama kipindi kile katika mashindano ya kimataifa, sio Chama huyu marehemu, Chama yule ambaye yuko hai, umeelewa bwana? Chama tulikuwa tunamsifia wana Simba sio kwa kufunga tu, hata katika kutoa nini, kutoa assist. Kwa unapopata nafasi mpe mwenzio. Ndio maana nikawaambia tengeneza nafasi, tumia nafasi, si umeelewa? Zuia nafasi. Kwa kila mtu atakuwa anafanya nini, atakuwa na kazi yake. You must know at what time do you create a chance, at what time do you stop a chance, at what time do you use a chance.
Wow.
Kwa hiyo hapa kuna mtu atasifiwa kwa ajili ya kuzuia, kuna mtu atasifiwa kwa ajili ya kutengeneza, kuna mtu atasifiwa kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo wote mtakuwa ndani ya vichwa vyetu.
Mara kama ni bonus inabidi anayetoa assist apate na anayefunga pia apate.
Hey, kama kuna milioni 5 basi mtoa assist nusu na mfunga goli nusu. Hii ndio itasababisha timu iwe na uwiano wa kufanya nini, wa kuipambania timu. Viongozi wa Simba tuna uweredi wako, wana uweredi na wako transparent and accountable. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu kama hivi vinapatikana, huwezi ukavipata sehemu nyingine.
Wamekuja na mashati day.
Sasa unajua, ngoja nikwambie, unajua mashabiki wa Yanga wana tofauti na manyumbu. Yaani unavyowapeka nyumbu akishaanzisha njia wote, hata kama kuna mamba wote wanapita hapo hapo. Hata kama watakuwa wanakufa wanapita hapo hapo. Si umeelewa? Simba sisi hatuko hivyo. Simba yani umwambie mtu eti bwana eti vaa boxer njoo uwanjani. Watu wa Simba watu wa kuhaju. Si umeelewa? Tofauti na watu wa Yanga. Ehe, sasa wewe mtu ameambiwa vae mashati, matokeo yake hata hivyo mashabiki wenyewe wa Yanga sidhani hawajamsikiliza sana jana. Kwa sababu walovaa ni wachache. Sasa wewe vae mashati, mashati ya nini? Kuna disco pale?
Sababu unajua anacheza game yenu.
Hiyo lazima. Hiyo lazima. Umeelewa? Hiyo ni lazima. Si umeona Godi Yanga? Godi Yanga kaongea kabisa, wana Yanga popote ulipo, kama una kisui una kimsukule chako, si una nini una nini, tuhakikishe Simba aendi nini nusu finali kwa maslahi yao na kwa maslahi ya bosi wao. Sasa akili yana kwanza, Yanga haijawahi kufanikiwa katika kutia mkono mechi ya Simba, yani hilo asidanganye. Umeelewa? Kashatia mkono mechi nyingi, kashawapokea sana, kashaipokea AS Vita matu twice hapo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Ibenge alikuja aliongea Ibenge kabisa kwamba nilishapewa mbinu na Yanga, lakini mwisho wa siku sikuweza kufanikiwa kuifunga Simba. Alishawapokea Berkane akaja wakachezea, alishawapokea National, kashawapokea kina Chikwende, aliipokea Nkana akawapeleka mpaka milima ya Kolero Morogoro huko, lakini mwisho wa siku Nkana akaja akapata chuma 3-1. Kwa hiyo uwezo huu hawana. Yaani Simba ukiona tunafungwa tupo kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, lakini tupo kama hivi tulivyo. Yaani watu wanaitaka mechi, watu wako tayari walale kwa sababu ya mechi ya kesho. Simba huwezi ukawafunga.
Nataka mechi.
Naitaka mechi.
Mmevurugwa.
Na ndio maana tuna siku ya tano leo, watu hawajalala, watu wanafanya hamasa, watu wanalinda uwanja wao, watu wanaangalia nini? Wanaangalia uwanja wao.
Wanaume tu wanalala au wanalala mama?
Hadi kina mama si unaona watu hapo tunao kwenye hamasa. Eh, watu wanalinda. Tuko vizuri.
Basi imeisha. Basi wanasema wazungu basi imeisha.
Basi.
Leo mnavuka nyie?
Sisi sio kama wao.
Wao wapambanie nini?
Ah, wao wapambanie ligi. Na ligi yenyewe ya kwetu vile. Tukitoka huku, yaani tukipita tunapita mpela mpela. Utafikiri nyati aliyojeruhiwa. Nani? Sasa pointi moja, pointi umeona jana tia maji tia maji. Yaani jana kama Costa wangetaka kushambulia ina maana ngoma ile ilikuwa patu au wanafungwa wao. Lakini Costa jana walikuwa wanafuata maelekezo ya GSM. Si umeelewa? GSM.
Kama tafadhali basi.
Mkataba utavunjika. Walikuwa wanalinda mkataba jana Costa.